Leo tuangalie Operation London Bridge, mipango na maandalizi ya kifo na mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Katika maisha ya mwanadamu kumetawaliwa na sintofahamu ya lini na saa ngapi roho zitaacha mwili, na ndio siri pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametuficha katika maisha yetu. Na kifo ni moja ya njia ambayo Mungu ameiweka ili iweze kutukumbusha kuwa hapa duniani sisi ni wa kupita tu, kwani makazi yetu ya milele yapo huko tuendako. Hili ni suala la kisayansi kwamba moja ya sifa ya viumbe hai kama mwanadamu lazima siku utaaga dunia na kufanyiwa taratibu za mazishi kama ilivyokuwa desturi yetu wanadamu. Kwa wenzetu Uingereza, hili suala la mazishi ya malkia wao wameamua kuliweka wazi kwa kueleza utaratibu mzima wa hatua kwa hatua ya kile kitachotokea baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Na ikumbukwe huu utaratibu wa kuweka wazi haujaanza kwa Malkia Elizabeth wa pili, bali ni desturi ya Uingereza kufanya hivyo kwa kiongozi wao mkuu wa kifalme. Mpango mkakati huu ulitengenezwa kwa mara ya kwanza mwaka 1960 na umekuwa ukifanyiwa maboresho karibia mwaka hadi mwaka. Malkia mwenyewe anashiriki kutoa maamuzi katika mpango huu, japo watakaobaki baada ya kifo nao wana sehemu katika mpango mkakati huu. Kuandaliwa kwa mpango huu kunatokana na maandalizi duni ya mazishi ya familia za kifalme ya miaka ya nyuma. Mfano ambapo katika tukio moja Princess Charlotte aliwahi kuzikwa na walevi. Hii ilianza kubadilika wakati wa utawala wa Malkia Victoria pale alipoanza kupanga mkakati kwa ajili ya mazishi mwaka 1875, na hii ilikuwa miaka 26 kabla ya kifo chake, na ndo ukawa mwendelezo wa utaratibu huu mpaka sasa. Mwaka 1952 alipofariki Mfalme George wa sita, viongozi waandamizi walitaarifiwa kwa kutumia code name Hide Dark Corner, lakini pia mazishi ya mama yake na Malkia Elizabeth wa pili yalipewa code name Operation Tay Bridge. Yalifanyiwa mazoezi kwa muda wa miaka 22 na ilitumika kama mazishi ya Princess Diana mwaka 1997 kabla ya kutekelezwa kabisa kwenye kifo chake mwaka 2002. Mwaka 2002. Wahusika wakuu katika mpango huu ni idara za serikali, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi, kanisa, vyombo vya habari na maeneo mbalimbali yenye hadhi ya kifalme. Tuangalie mipango ya nini kitafanyika baada ya kifo chake. Baada ya kifo cha malkia, mtu wa kwanza kupewa taarifa ukitoa wanafamilia na madaktari atakuwa ni sekretari wa malkia mwenyewe ambaye ni Sir Christopher Gate. Baada ya hapo atamtaarifu waziri mkuu na baadaye maafisa waandamizi wa serikali kwa kutumia sentesi "The London Bridge is down." Taarifa hii ataituma kwa kutumia simu maalum, yani secure telephone lines. Baada ya hapo ofisi ya mambo ya nje itatoa taarifa kwa nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Madola ambao malkia ndiyo kiongozi mkuu. Vyombo vya habari vitataarifiwa kupitia Umoja wa Vyombo vya Habari, shirika la habari la Uingereza BBC, na baada ya kupata taarifa hizo waendesha vipindi watalazimika kupiga wimbo maalum kama maandalizi ya kutoa habari hiyo. Kuna habari kuwa vyombo vya habari vya The Times na Sky News vimekuwa vikifanyia mazoezi operesheni hiyo, huku wakitumia jina la Mrs Robinson kama kodi yao ya mazoezi badala ya Malkia Elizabeth wa pili. Baadaye mtembea kwa miguu atapeleka taarifa ikiwa kwenye karatasi itawekwa gazeti la kuingilia kasri la Buckingham ambako ndio ofisi kuu ya mfalme wa Uingereza, na muda huo huo tovuti ya Buckingham itaweka taarifa hiyo na bunge litaitishwa ikiwezekana ndani ya saa moja ambako waziri mkuu atalihutubia bunge la makabwela likifahamika kama The House of Commons. Siku moja baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, baraza maalum kwa ajili ya kumuidhinisha mfalme au malkia mpya litakutana katika kasri la St James, na jioni ya siku hiyo bunge litakutana kwa ajili ya kumuidhinisha mfalme au malkia mpya. Tuangalie utaratibu kama ikitokea malkia atafia nje ya kasri lake la kifalme la Buckingham. Kama atafia kwenye kasri la Windsor ni sehemu ya mali za mfalme, au kwenye nyumba ya Sandringham ambayo ni nyumba binafsi ya Malkia Elizabeth wa pili, basi mwili wa malkia utapelekwa Buckingham kwa gari. Kama malkia atafia nje ya Uingereza, basi mwili wake utapelekwa Uingereza na kikosi kinachofahamika kwa jina la The Number 32 The Royal Squadron, ambayo ni jeshi maalum la anga kwa ajili ya familia ya kifalme kupitia uwanja maalum uliopo eneo la South Ruislip. Kama malkia atafia kwenye kasri la Balmoral lililopo Scotland, mwili utapelekwa kwenye Cathedral ya Mtakatifu Giles na baadaye kuchukuliwa na treni maalum ya kifalme na kuletwa mjini London. Katika mazingira yoyote yale, mwili utachukuliwa na kupelekwa katika kasri la Buckingham ndani ya siku 4. Mwili wa malkia utaagwa kitaifa katika eneo la Westminster Abbey siku 9 baada ya kifo, na baadaye atazikwa kwenye jeneza katika kanisa la Mtakatifu George lililopo kasri la Windsor na kuwa ndo mwisho wa safari yake ya maisha duniani. Leo tuangalie Operation London Bridge.